Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo INSPECTOR MOCKO, MLINZI KUTOKA JELA. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Meku alionekana kwamba alikuwa amemchoma mtaalamu Moko. Ah, Meku amenichoma kuna liki zake. Lafa sana huyo. Beyonce aliniambia lakini. Alifuka Moko wakati huo tayari alikuwa amezungukwa na kikosi maalum. Ilikuwa jeshi la polisi mbavuni, kila mmoja alikuwa amekamatia mtoto wa bunduki. Kamanda mmoja akamtaarifu IGP Mabeo kuhusu kukamatwa kwa Moko Inspector. Na sasa walikuwa wanasubiri amri kutokea kwake kipi ambacho wamfanye baada ya kuingia kwenye 18 zao. Muweni, tenganisheni kichwa na kiwiliwili. Mwili chomeni moto. Kichwa chake kibaki kama kumbukumbu juu ya mwanaharamu. Alitoa amri IGP, wala hata hakuwa na kingine cha kuongeza zaidi, alikata simu. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 8 msimu wa pili wa simulizi INSPECTOR MOCKO, MLINZI KUTOKA JELA. Alex Mirazo King akiwa amefanya kazi nzuri sana kwenye upande wa kalamu, Director Owen nikiwa ni kwenye mic. YouTube channel Simulizi Mix and application inaitwa SMX hapo iko pale Play Store. Unakuwa unapata simulizi kwa haraka na nyingine nyingi tu kutoka hapa Simulizi Mix. Muda mfupi baadaye gari ndogo ilionekana kuwasili eneo hilo la tukio. Mlango ulifunguliwa, iliteremka kwenye gari. Alikuwa ni IGP Mabeo, ambapo yeye mkononi mwake alikuwa anaonekana kushika bastora. Alimfuata na akazunguka na kumpa maneno yaliyokuwa yamejaa kebehi ndani yake. Nilikwambia kijana, na sasa hivi umeingia kwenye anga zangu. Yaani dhumuni langu lilikuwa ni kukupoteza tu mazima kwenye ulimwengu, na hili linakwenda kutimia. Akamaliza kwa kicheko. Aweni IGP wa mchongo tu kwa sasa. Nashajua kwamba mimi wewe hapo sio askari kwa hivi sasa. Alijibu Moko, akapigwa kibao cha shavu la kushoto na kuambiwa kae kimya. Aliongeza kusema, plani ya kwanza ilishaikamilisha, kabaki plani ya pili ambayo dhumuni ni kukupoteza mazima. Najua kwamba uligusa pabaya sana na nia ilikuwa ni kwamba ni kukuibua tu. Lengo limetimia. Alihitimisha na kusema hayo Mabeo, kisha kama ameng'atuka karibu yake. Kilichosubiriwa ilikuwa ni amri kutoka kwake na si vinginevyo. Askari, andeni silaha zenu, alisema Mabeo, na muda huo huo ndani ya gari alikuwa amekuja nayo Mabeo aliteremka jamaa mmoja hivi huku mkononi mwake akiwa ameshika kamera. Mwanga mkali ukamulika eneo hilo. Hakikisha unarekodi tukio lote, umakini unahitajika kijana. Sawa, nimekuelewa, alijibu jamaa huku akiwa anaweka sawa kamera yake ili arekodi tukio hilo kwa uzuri na maarifa makubwa. Mabeo aliamini kufanya hivyo itakuwa imempa wasifu mkubwa sana. Kumuua Moko ni zoezi gumu ambalo ameshindwa IGP aliyekuwa amepita na jopo lake, lakini alitambua fika kwamba udanganyifu ambao alikuwa akiufanya kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo basi alikuwa anaamini kama hatochukua rekodi ya kuuawa kwa Moko kamwe hatokuja kuaminika masikioni mwa raia hawa ambao mioyo yao ilikuwa imeshaota sugu. Lakini kabla Moko hajashambuliwa ghafla, kameramani alipigwa risasi ya kichwa. Nimeshamuua mmoja. Upande wa pili, sauti ya mtu ambaye alikuwa pembezoni kidogo mwa eneo hilo la tukio alikuwa ameongea. Nani umemuua? Jonathan, hakikisha kwamba Moko anabaki salama, ikibidi ua wote hao. Pesa ipo ya kutosha. Nitakupa tu. Sauti upande wa pili ilijibu, ilikuwa ni sauti ya mrembo Beyonce kutoka jijini Dar es Salaam. Muda huo Beyonce alikuwa anawasiliana na jamaa huyo mdunguaji wa kujitegemea ambaye alikuwa amefika muda mfupi tu baada ya kupewa taarifa nyeti kuhusu Moko. Jamaa huyo alikuwa anaitwa Jonathan. Ni miongoni mwa watu watukutu aliyekuwa ameamua kuiachia kazi ya jeshi dakika za jioni. Yote hiyo ni kwa sababu haikuwa kazi ya ndoto yake. Alikwenda mafunzoni kwa ajili ya shinikizo la wazazi wake ambao wao walikuwa wanapenda sana kijana wao awe mjeda. Akiwa huko alionekanika kuwa ni mtu mwenye shabaha, akitazamiwa kuja kuwa ni mdunguaji mzuri miaka ya mbeleni. Lakini haikuwa hivyo. Zaidi aliamua kutoroka kabla hata ya kuhitimu. Na sasa hivi yupo kazini anamsaidia Moko. Hawezi kufa. Hata hivyo mwamba anagawa dozi ipasavyo. Kibao kimegeuka sasa hivi. Alijibu Jonathan sambamba na kuangua kicheko. Lilikuwa ni cheko la madaha. Acha utani. Sauti ya Beyonce ilisikika tena, asiamini masikio yake kile ambacho alikuwa anakisikia. Huo ndio ukweli bidada. Nadhani kazi yangu imekwisha. Kisha kwamba unamalizia kibuta changu. Okay. Usiku mwema. Alitimisha Jonathan na kurudisha kwenye begi bunduki yake. Akaivaa mgongoni kana kwamba alikuwa amebeba gitaa, kisha akamechomoka kwenye kichaka hicho ambacho alikuwa amejificha pindi alipokuwa anafanya maangamizi Wakati huo Moko alikuwa ameshawapiga askari wote ambao walikuwa wamemzunguka. Mabeo akajifanya kwamba ameuawa. Hiyo ikawa ndio bahati yake. Moko, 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 uhali gani baba? Muda huo Moko alikuwa yupo kwenye pikipiki aliyokuwa ametokomea nayo kutoka katika eneo lile la tukio aliyokuwa ameweka katikati. Ghafla Beyonce alimpigia simu na kumuuliza hali yake. Niko salama, nahisi dogo amenisaidia. Abadani nisingechomoka kwenye levanga ise. Alijibu Moko kwa sauti ya juu, huku Beyonce mbali na kusikia sauti ya Moko alisikia pia ngurumo za radi, kwani muda huo mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha. Acha hizo fikra, sio Andrea. Sikia, fanya jitihada urudi Dar es Salaam haraka sana iwezekanavyo, alisema Beyonce. Ni maneno yaliyomshtua Moko. Ghafla kama amesimama pembeni mwa barabara kisha kama amehoji juu ya mtu yule ambaye alimsaidia. Beyonce hakumjibu zaidi, akamsisitiza kwamba rudi Dar es Salaam. No. Niambie nani alikuwa amekuja kutoa msaada? Alifoka Moko. Anaitwa Jonathan, ni mdunguaji wa kujitegemea. Nilikuwa nimemtuma kufuatilia kile unapoenda. Nimemlipa pesa nyingi sana ili kuhakikisha kwamba unabaki salama. Mwisho Beyonce alimwambia ukweli. Kuhusisha jiji Dar es Salaam ni kwa sababu kuna mkakati ambao umeshaundwa. Andrea ameandaliwa kukuua. Ameshamezeshwa chuki na imani potofu kwamba wewe sio ndugu yake. Machiavelli wameunda mtu mwingine kwa lengo ovu, aliongeza kusema Beyonce. Kivipi? Aliuliza Moko kwa hamaki ya juu sana, akawa ametaka kujua kuhusu jambo hilo tata kweli kweli. Mkakati wa kwanza ulikuwa ni kuwakutanisha mpigane kwa kivuli cha dau nono, huku kila mmoja akiwa na tajiri wake, ambao lengo lao lilikuwa ni moja, kuua kwa pamoja. Lakini baada ya kutokea mkanganyiko hapa na pale, mchongo ukawa umegeuka mchongoma. Lengo la pili likawa ni kukuua kwanza wewe, ingawa hapa kulikuwa kuna mambo makuu mawili: ufe wewe kwanza, kisha afe Andrea. Ila sasa dhamira imebadilika. Andrea anatakiwa kukumaliza kisha naye pia uawe. Dhumuni kubwa kizazi cha mzee Dominic kuangamia kwenye ulimwengu. Na hivi sasa tunazungumzia familia ya Andrea, ipo matatani, imetekwa. Akaelezea kwa kina zaidi Beyonce. Moko akabaki akiwa tu pumzi ndefu. Aliamini kwa vyote vile Andrea atatekeleza tu kazi hiyo tu, kwani tangu hapo awali alishamkataa na kutokuamini uwepo wake uraiani. Akaendelea kuhitaji kusikia mawazo kutoka kwa Beyonce. Itabidi ujifanye ukombozi wa familia hii hapa. Lazima jitihada za kuwapatanisha ziweze kufanyika mapema sana, alisisitiza Beyonce. Baada ya mazungumzo, Moko alitikisa tanki la mafuta lililokuwepo kwenye pikipiki. Alihisi chombo ina mafuta full tank. Hakuwa na wasiwasi juu ya uwezo wa pikipiki hiyo kwenda mbali umbali mrefu, ila wasiwasi wake ulikuwa ni kuhusu mafuta. Baada ya kujua ataweza kumfikisha mbali, alianza safari. Moko, umenielewa? Aliulizwa Moko. Naye akajibu, nimekusoma mrembo. Kabla jogoo hajawika, nitakuwa niko ardhi ya nyumbani. Na kukubali, ndio wewe ni kidume, alisifu Beyonce huku uso wake ukiwa umejaa tabasamu tele. Anajitupa kitandani chali sanjali na kushusha pumzi ndefu. Muda huo mshale wa saa ukutani upo kwenye kuta ngumu ya chumba kile ulikokuonyesha ilikuwa ni saa 9:15. Hakuandalia kupata lepe la usingizi, mawazo yake yote yalikuwa ni kumfikiria Moko na safari yake kurejea jijini Dar es Salaam. Wakati huo tayari safari yake ilikuwa imeshashika hatamu. Alichanja mboga kurejea jijini. Kwenye moja kati ya jengo kubwa lenye kuta za vioo, chumba mojawapo kilichomo katika jengo hilo, Andrea alikuwa anachana bahasha ya kaki na kutoa picha. Picha ilionekana ilikuwa ni Moko, pacha wake, na punde si punde simu yake inaita, alipokea. Alimpigia kaanza kwa salamu kisha akamwambia dhumuni la yeye kumpigia simu. Huyo bwege yuko hapa jijini Arusha. Ni moja kati ya masalia ya kundi la Machiavelli. Jambazi sugu. Anaiba na kuuza dawa za kulevya. Inatakiwa umuue haraka sana. Hiyo kazi ni lazima wala sio ombi. Yaani utake usitake. Mdau, familia yako ipo kwenye hatari kubwa sana. Utawapoteza endapo kama hautokubaliana na hiki ambacho ninachokwambia. Ilisema sauti hiyo. Wewe ni nani? Alioja Andrea. Akajibiwa, utajua utakapokuwa umekamilisha misheni hiyo ndio kupatia. La kama utaki basi kichwa cha Patrick na Latifa ni halali yangu. Alitimisha kwa kicheko mtu huyo ambaye hakutaka hata kutaja jina lake. Okay, nipo tayari, ila nitaomba uniaminishe kwamba nitaamini vipi kama familia yangu ipo katika mikono salama. Aliuliza Andrea, akawa amehakikishiwa ipo salama, lakini haitokuwa salama kama atapinga oda hiyo ya kumua Moko. Haitoshi, alikuwa ameambiwa kwamba makabidhiano yatafanyika uso kwa uso, hata pia familia yake huko inambidi kuikabidhi kichwa cha mtu aliyekuwa amemtuma akamue.
Moko ambaye upande wake Andrea hakuamini kama ni Moko yule kaka yake ambaye aliyepigana kwa jasho na damu kwa ajili yake. Alichokuwa naamini Moko alikuwa ameshanyongwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo huyo wa sasa hivi ni Moko bandia. Akameapa kuifanya kazi hiyo haraka sana iwezekanavyo. Tena alichukulia ni kazi rahisi tu kama kusukuma kibuyu cha pombe. Muda huo huo Moko alionekanika akiwa ananing'inia kwenye lori lililokuwa limebeba nondo. Aliamua kuitelekeza pikipiki baada ya kugundua mafuta yaliyomo hayatomfikisha mwisho wa safari yake. Unapokuwa katikati ya harakati hizi hapa za kusafiri usiku, mambo kama haya mambo ya kawaida sana. Hivyo ni umakini ndio ambao unahitajika. Yule jamani jambazi, ila yeye yupo kama chambo tu. Kuna wenzake ambao wamejificha, kwa hiyo ukipunguza mwendo tu shughuli inakuwa imekomea hapo. Alisema dereva wa lori hilo. Maneno hayo alikuwa anamwambia tingo wake ambaye alikuwa amekaa kiti cha pembeni yake. Lakini muda mfupi baadaye kusema hayo, ghafla akashtuka ngumi ikivunja kioo. Mlango ulifunguliwa, tingo alitupwa nje. Punde si punde dereva naye pia akawa ametupwa nje. Alikaa kwenye siti ya dereva na kukamatia usukani, kisha akaendesha gari kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Sambamba na kupiga honi mfululizo zilizokuwa zinawashtua madereva wengine. Nao wakaziweka kando gari zao pindi walipokuwa wanashuhudia ujio wa lori hilo lenye kasi mithili ya upepo wa lukuga. Wamiliki wa gari hilo kitengo cha teknolojia walikuwa wameshtushwa na kasi ya gari lao. Kupitia GPS ikabidi wampigie simu dereva ili kumuuliza kwa nini anaendesha gari kwa kasi kama hiyo. Simu haikupokelewa alipokuwa amempigia tingo wake, naye pia ikawa hivyo hivyo. Hapo ndipo alipokuwa amehisi kuna tatizo sio bure. Hivyo alituma askari kadhaa waajiriwa wa kampuni hiyo, wakapewa jukumu la kuhakikisha kwamba kujua nini ambacho kimetokea kwenye gari lile. Askari hao wakaziandaa vyema bunduki zao sambamba na kuvaa kofia ngumu, kisha safari ya kuanza kufuatilia gari lile ikawa imeanza. Hakujua kwamba gari lilikuwa limetekwa na mtu ambaye anapenda kuua kuliko kitu kingine chochote kile duniani. Wafika wapi Moko? Beyonce kama amepiga simu na kumuuliza Moko. Utulivu na sauti kwa mbali ya upepo unamfanya Beyonce alikuwa akiusikia unamfanya ahisi Moko hatumii usafiri wa pikipiki. Chalinze, alijibu kwa ufupi. Oh my God. Unatumia usafiri gani wewe? Alishangaa na kujaji Beyonce, swali lake halikujibiwa. Moko alizidi kupanga na kupangua kiatu. Kila la heri mbaba. Alitumisha Beyonce na kukata simu yake. Safari hiyo ngumu ya mwanaume ikaendelea, lakini mbele zaidi aliona magogo yalikuwa yametandikwa barabarani. Hicho ni kikwazo ambacho Moko hakutarajia kukutana nacho usiku huo. Hata hivyo, jopo la wale askari tayari lilikuwa limeshaandaa bunduki zao kwa ajili ya kuweza kuishambulia gari hiyo. Nitapita tu, aling'aka Moko bila uoga. Akayapanda magogo yale, mzigo uliyumba, ilizokuwa zimetumika kufunga nondo zile zilikatika, kioo cha mbele kilikuwa kimevunjika, huku baadhi ya gurudumu zikipasuka. Hata hivyo gari ilikaa sawa licha ya kutetemeka kote kule, kuyumba huku na kule. Askari wale wakiwa wako mafichoni wakawa ni mashuhuda wa tukio hilo. Shambulia! Ilisikika sauti ambayo imejaa mamlaka, sauti kutoka kwa mmoja kati ya askari waliowasili eneo hilo kwa ajili ya kuweza kumwandaa mtu huyo aliyekuwa ameteka nyara lori la kampuni yao. Upesi mashambulizi yakashika hatamu. Ila hata hivyo hakukuwa na risasi hata moja ilikuwa imemgusa Moko. Ndipo alipoja kwenye gari akaifukuzia. Huo usiku wa baraa, usiku wa patashika nguo kuchanika. Bana. Huyu ni binadamu wa kawaida kweli? Au ndo kwa mzimu sio bure? Mshambulie, mshambulie! Waliulizana huku kwenye kitu tofauti tofauti wakinajaribu kupiga risasi magurudumu ya gari hilo ambalo Moko alikuwa akiliendesha kwa kasi ya ajabu kwelikweli. Wakati patashika hiyo ikiwa inaendelea kupamba moto, ghafla kamanda mmoja kama amepokea simu kutoka kwa bosi wa kampuni hiyo. Niambie nini ambacho kinachoendelea? Nimepenyezewa taarifa kwamba gari nambari 254 DCF limetekwa. Je, mmefanikiwa kuweza kumtambua au mmeshalitoa mikononi mwa mtekaji? Hapana bosi, alijibiwa. Akauliza tena, kwa nini mlishindaje kazi? Kwani hamkuambatana na silaha? Hivi tunavyokuwa tunaongea ndio tupo kwenye heka heka hapa za kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, aliambiwa. Mzigo unasema ni sana pengine kuliko hata hilo gari. Yaani kwangu kupoteza gari sio mbaya, na hesabu kama ajali tu, ila mzigo huo wa nondo thamani yake ipo katika muda na si vinginevyo. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mzigo unakuwa salama. Alikata simu bosi huyo baada ya kutoa angalizo hilo.
Askari yule alikuwa amemaliza kuzungumza na bosi akawa amebaki katika hali ya butwa. Alishangaa ni mshua haithamini gari yake na badala yake anathamini mzigo ambao hauna hata thamani kubwa kuliko gari. Wakati askari huyo yupo kwenye hiyo hali ya kupigwa na butwa, wenzake alimuuliza nini ambacho amezungumza na bosi wao. Na baada ya kushusha pumzi ndefu aliwajibu kile ambacho alikuwa amekisema. Na punde baada ya kusema hayo, ghafla Moko alifunga breki. Magurudumu yalipiga kelele na cheche kuzuka. Ilikuwa ni breki ya ghafla. Gari la makamanda ikaenda kugonga nyuma ya tera la gari hiyo. Ikawa ajali mbaya ilikuwa imepelekea vifo vyao, kwani gari yao ilikuwa imeharibika vibaya mno. Moko alipokuwa amekwisha kutekeleza jambo hilo, akaendelea na safari yake. Hatimaye akafanikiwa kuingia jijini Dar es Salaam. Aliweka kando gari hilo ambalo kimuonekano lilikuwa limeharibika vibaya mno, kisha kama ametokomea zake kusikojulikana. Asubuhi palipombazuka taarifa ya vifo vya askari wale waliokuwa wameuawa kwa ajali ya kusababishiwa, ndio ilikuwa imevuma sehemu mbalimbali ndani ya jiji. Na mara palipoelekezwa gari, walifika askari kwa ajili ya kuweza kuanza uchunguzi ili kubaini aliyekuwa amefanya umafia huo, kisha sheria ichukue mkondo wake. Asubuhi hiyo Beyonce alikuwa amezinduka kutoka usingizini. Alilaani sana kulala, hali ya kwamba alikuwa hajamfuatilia Moko kila hatua. Alipoitizama saa ya ukutani ilionyesha ilikuwa kwamba muda huo ilikuwa ni saa 4:06. Upesi kabla ya kufanya chochote kila kama amempigia Moko simu, lakini simu ya mtukutu huyu ikawa haipatikani. Alishtuka ghafla, akawa na hofu. Akarudia tena na tena, ila mambo bado yakawa ni yale yale. Jambo hilo likamnyima raha kutwa nzima, akawa mithili ya mtu aliyekuwa amepoteza kitu cha thamani. Hakuwa na kiashirio chote tena ambacho kingeweza kumfanya atambue wapi alipo. Wakati anapitia kipindi hicho kigumu, kwingineko uchunguzi wa awali ulikuwa umefanyika unakuja kubaini kwamba lori lilikuwa limetekwa na mtu hatari Moko. Faili linamfikia Mr. Chambuzi, anang'aka na anachukulia kama dharau na fedheha ambayo sio ya kufumbia macho. Aliamini ataonekanika lafa sana kama atamwacha mtu huyo ambaye alikuwa amemtendea ushenzi huo, ikiwemo hasara ya mamilioni ya pesa aliyokuwa amesababisha, ikiwemo kuwapoteza askari wa kampuni yake. Ndugu wangu Chino, hili swala siwezi kabisa kulifumbia macho. Unataka kufanya nini bro? Nitamsaka huyu bwege, nitamwoka kifo kibaya sana na uchungu sana. Yaani sijui kwamba amenichukuliaje. Inabidi tu ajue kwamba mimi sio boya. Najua endapo shughuli hii hapa nitakabidhi kwa polisi, kwa askari wa nchi hii, basi hawatoifanya kwa weledi na utaka mimi. So nitatumia shinikizo langu mwenyewe. Ah, sio rahisi kaka. Huyu jamaa huyu aliyeshindikana. Pengine hujui story yake kwa sababu miaka yote ambayo alikuwa ni msumbufu hapa town, wewe ulikuwa zako nje nje. Huna akili wewe. Una fikra za kimaskini sana kwa sababu tu umejawa na uoga. Lakini bro, hakuna cha lakini hapa. Nyamaza kimya. Cape Town, Johannesburg na California kokote nimepambana na watu waliopinda, lakini itakuwa ndo huyu mla magimbi. Alifoka Mr. Chambuzi. Asipendezwe kabisa na hofu aliyokuwa nayo mdogo wake huyo aitwaye Chino. Ni mazungumzo yaliyokuwa yanafanyika ofisini kwake kwenye moja kati ya jengo refu la kibiashara. Chino hakuwa na cha kuongeza, alitoka ofisini kwa kakake huku akiwa ni mtu mwenye mashaka mno, sababu alikuwa anafahamu kwamba kaka yake anataka vita na mtu hatari sana. Taarifa ujio wa Moko jijini Dar es Salaam ilikuwa imeshasambaa kwa kasi ya aina yake. Tahadhari ilichukuliwa kwa baadhi ya magenge ya kihalifu kwa kuamini ujio wake kwamba ujio wake utakuwa ni wa heka heka kweli kweli. Ni hatari sana upande wao, hivyo inawabidi kuwa makini sana na sio kujiachia tu kama vile ambavyo miezi kadhaa nyuma ilivyokuwa. Basi bwana, ni usiku wa saa 3:45 nje kidogo ya jiji, kwenye moja kati ya jengo kubwa, ujenzi wake ulikuwa haujakamilika. Kuna jambo ambalo lilikuwa likiendelea. Habari zenu, habari zenu tena. Mnafurahi kuona mmeitikia wito wangu kwa nguvu zote. Hii ni heshima kubwa sana kwangu mimi hapa, kwani mnanifanya nijione kwamba mimi ni mtu mwenye thamani na neno langu ni sheria. Mguu wa kutoka mtume kauombea, wahenga walipita kusema. Hivyo jueni kwamba kuonana na mimi ni kama vile mmeonana na mfuko wa pesa. Ngoja basi niingie kwenye jambo lenyewe hapa la msingi. Iko hivi, kuna boya mmoja anacheza na akili zangu. Ananichukulia poa sana, anamchukulia poa kila mtu asijue kwamba wengine pesa hizi tumezipata kwa jasho na damu, ila yeye anataka kutuharibia, si ndio, na kurudisha nyuma.
Sipo tayari kabisa kwenye hili, na ndio maana nimeamua kuwaita ninyi hapa ili niwape oda ya kumtafuta huyu mtu popote pale alipo. Mtakapokuwa mmemuona, muweni. Leteni kichwa chake hapa. Ni Mr. aliongea maneno hayo kwa hali ya juu sana, huku akiwa amezungukwa na wanaume 6 12 ambao walionekanika ndani ya vazi la suti. Baada ya kusema hayo, alionyesha picha ya mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuuawa. Ni Moko. Jamaa hao walitazamana kisha wakamerudisha macho yao katika picha hiyo. Nadhani tumeelewana. Ofa yangu ni shilingi milioni 100. Mnaruhusiwa kuongea. Aliongea na kusema Mr. Chambuzi. Pesa ndogo sana kulinganisha na kazi ambayo uliotupa hiyo. Mmoja kama jibu, okay, mnataka kiasi gani? Ongeza milioni 5 hapo. Sawa, sio mbaya. Nitegemee lini kupokea kichwa chake? Itabidi tutoe theluthi ya pesa hiyo, kisha tutakapokuwa tumekabidhi mzigo wako utamalizia pesa iliyobakia. Hilo swala sio tatizo, alijibu Mr. Chambuzi. Hakuwa na mazungumzo mengine ya ziada. Wanaume wale walizama katika magari yao matatu waliokuwa wamekuja nayo, kisha wakawa wameondoka zao. Hivyo Mr. Chambuzi naye akawa ameingia kwenye gari lake akaanza safari ya kurudi mjini. Kila kitu kimeenda sawa mpenzi. Wakati safari ikiwa imekorea, sauti ya kike ilisikika ikimuuliza Mr. Chambuzi kilichojiri huko. Ni mwanamke mrembo ambaye alikuwa ameketi siti ya pembeni yake. Kisha habari yake. Mzigo nimesusia kwa The Black Suit. Hawa jamani moto wa kuotea mbali. Ni kundi ambalo nadra sana kuonekanika machoni pa watu. Yaani ukiona kwamba amepewa order basi ujue kabisa kwamba shughuli ni ngumu. Hata hivyo shughuli hiyo ngumu wao huifanya ionekane nyepesi. Ni kundi lisilokuwa la kiserikali, lakini limesheheni watu wenye akili kweli kweli, maarifa na ujuzi mkubwa sana. Wewe subiri utajionea tu siku sio nyingi. Alijibu kwa kujimwambafai Mr. Chambuzi huko akiwa anapanga na kupangua gia za gari hilo. Ilikuwa ni maneno yaliyokuwa yanamfurahisha sana mrembo huyo, ambapo alimtakia kila la heri mpenzi wake katika mchakato huo wa kumsaka Moko na kumpoteza duniani. Aliaminifika kundi la Black Suit litafanikiwa kuweza kuifanya kazi hiyo, huku Chambuzi akitumia mamilioni ya pesa kufanikisha jambo hilo. Usiku huo Andrea naye anasikia taarifa za kuhusu mtu anayetakiwa kumuua kwa sasa yupo jijini Dar es Salaam. Kwa aliona kwamba upo umuhimu wa kumfungia safari haraka sana iwezekanavyo ili akaimalize kazi yake itakayokuwa imefanya familia yake iwe huru. Lakini mbali na hayo, kwingineko mawasiliano ya Moko na Beyonce yanarejea tena baada ya kupotezana kwa masaa kadhaa. Tabasamu la Beyonce linarudi tena akiamini familia ya Andrea inakwenda kukombolewa wakati wote ule. Karibu tena da bwana Moko, alisema Beyonce kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upole ndani yake. Nikiwa hapa kilipozikwa kitovu changu, waga ni mtu mwingine kabisa. Unahitaji leo masaa machache ya kupumzika. Niambie uko wapi nije na ndinga kukuchukua. Aliongeza kusema Beyonce huku akizungumza kwa mapozi usiku huo. Nipo makaburini, siwezi kupumzika kwani nipo nje ya muda. Kwa utashi wa mwenye kujiamini alijibu Moko. Makaburini? Beyonce alishtuka sana, pozi zake zikawa zimepotea hima. Akamuuliza, unafanya nini huko makaburini usiku wote huo? Lakini Moko hakujibu swali hilo, akakata simu. Zaidi hakupatikana tena kwa muda huo. Umeona bana. Ananyoa uso wake anatazama saa ya ukutani na kugundua kwamba muda huo ilikuwa ni saa 8 kamili, usiku mzito uliogubikwa na giza nene. Swali ambalo linamjia, je, anafanya nini makaburini usiku wote huo? Hata hivyo hakutaka kuumiza sana kichwa. Alinyanyuka kitandani na kusogea mahala alipokuwa ameficha ramani ya eneo ilipo familia ya Andrea. Alikuta ramani hiyo, aliichukua na kisha akawa amerudi nayo kitandani. Alipitia kipengele kimoja baada ya kingine. Alipomaliza akamwandikia ujumbe mfupi wa maandishi Moko, kisha akawa amezilaza bavu zake tayari kwa ajili ya safari ya kusaka usingizi. Huyo ndo mtu wa kwanza anayetakiwa kukamatwa. Kupitia yeye atatupa dila ya kumpata huyu jamaa. Anaitwa Beyonce London. Anapatikana sehemu hii na hii hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ana walinzi wanne, hutembea nao kila ambapo anakuwa anatembelea sehemu hizi. Kuhusu hao walinzi si lolote si chochote, hivyo itakuwa ni kazi simple sana kuweza kumdaka. Bila shaka tumeelewana. Okay, vipi kuhusu huyu mtu? Ni mtu mbadi, lazima tukubali. Historia ya maisha yake inaogopesha mno, hilo mkinikiri kabisa. Kiaje, bado sijakusoma. Yani kwa ufupi huyu ni mwamba aliyejikita kwenye kisasi baada ya kuwapoteza wazazi wake wote wawili. Tamaa, chuki ndo shina la mvurugano wa familia yake.
Akiwa na miaka 6, waliokuwa marafiki wa karibu wa baba yake walifanya umafia. Walipola mali ambazo mzee wake alikuwa anamiliki. Pesa, magari, majumba ya kifahari vyote vilichukuliwa na wale mabwana. Alipokuwa ametimiza miaka 16 alianza kujiunga kwenye magenge ya kihuni. Hapo ndipo alipoanza misheni yake ya kulipiza kisasi. Alipokuwa mtu mzima tu akawa kisanga maradufu, kwani alijikuta akiwa anapenda kuua kuliko kitu kingine chochote kile. Yaani harufu ya damu ya mwanadamu alikuwa anaipenda mithili ya jini apendavyo marashi ya udi, aidha mizimu inavyokuwa inafurahia harufu ya ubani. Hapa alijiita muuaji mwenye tabasamu. Alisakwa kila kona bila mafanikio ya kupatikana, na mwisho alimaliza kisasi chake chote. Mali akafanikiwa kuzirudisha katika himaya yake. Malizo akamkabidhi mdogo wake ambaye ni pacha wake, wamefanana kama makalio. Bala lake sasa halikuishia hapo Team Black Suit. Endelea. Misheni ya pili, aliamua kutoroka gerezani Chikurubi baada ya kusikia kwamba kuna ushenzi umefanyika kwa mdogo wake. Dhuluma ya pili inamfanya achukue uamuzi huo mgumu wa kutoroka katika jela lile gumu linalopatikana nchini Zimbabwe. Ujio wake unakuwa na balaa mara mbili ya balaa lile la awali. Misheni hii akaipa jina la The Return of Mocko. Kurudi kwa Mocko. Homa inapamba mjini. Amani inatoweka. Kila aliyekuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine alivutishwa pumzi ya moto. Hapo pia alifanikiwa. Baada ya kazi akaondoka zake kurudi nchini Zimbabwe, huku isijulikane sababu ya kwanza ilikuwa imemfanya afungwe jela nini. Baada ya kurudi huko Zimbabwe, mahakama iliamuru mwamba anyongwe. Taarifa za kunyongwa kwake ikasambaa karibia kila upande wa bara la Afrika, na kila mmoja akajua Afrika kwamba mjuba amenyongwa. Cha kushangaza, ameibuka tena na hii mission yake ilikuwa ni kumlinda binti London, mrembo Beyonce. Safi sana. Yaani kwa uchambuzi wako tu Muru wa hii inaleta picha gani? Yaani kwa akili haraka haraka tu kutakuwa kuna dili ambalo limechezwa hapo huko Zimbabwe. Jamaa kabla ya hukumu akawa ametolewa. Ikumbuke mzee London ni tajiri mkubwa sana na maarufu hapa nchini na nchi za jirani. Ana ushawishi mkali sana. Hakuna ambaye hamtambui. Anao masaibu wa damu kila kona ya Afrika, kwa hiyo kuna namna tu hapa. Yeye ndo ambaye alikuwa amesuka mchongo wa huyu mtu kutoka jela. Unaonekana kama una cha kuongezea hivi. Nafasi ni yako, endelea kutupa data hapo. Uyasemayo upo sahihi kabisa, na ndio maana hata wakati ambao jeshi la polisi lilipokuwa limehitaji kumtumia katika harakati za kuwatokomeza wahalifu ilibidi waongee na mzee London. Naye alipokuwa ametaka kutia ngumu alitishiwa maisha, aidha kubambikiziwa kesi ya jinai ambazo zingemfanya afilisike. Vizuri sana. Makofi ya pongezi yanasikika baada ya mazungumzo hapa na pale. Ilikuwa ndani ya chumba kilichojaa tamalaki, moshi na mwanga mwekundu, huku kwa mbali mishumaa ikionekanika kuteketea. Harufu ya udi na ubani nayo ikawa imetawala ipasavyo. Jopo la kundi la Black Suit lilikuwa likijadili kuhusu Mocko, mtu mbaya. Usiku huo waliutumia kusuka mipango ya jinsi ya kumkabili Mocko. Watu wa mbali na kuvaa suti nyeusi, pia nyuso zao walikuwa wameziziba kwa maski. Karibu kila kitu walikuwa wanafanana, kuanzia mavazi mpaka kimo waliendana. Mikononi mwao walikuwa wamevaa gloves nyekundu zenye nembo ya msalaba. Walitisha watu hawa. Makofi hayo yalisikika, zilikuwa ni pongeza kumpongeza mmoja wao ambaye yupo kwenye kitengo cha kumchambua mtu anayetakiwa kula naye sahani moja. Hivyo jamaa alianza kumchambua Beyonce kwanza. Uchambuzi uliotukuka, kwani alikuwa anamjua ipasavyo kuliko kawaida. Ni uchambuzi uliopelekea wote kutikisa vichwa vyao. Alipomchambua Mocko sasa, hapo sasa akaonekanika wametisha zaidi. Anaifanya vyema kazi yake. Baada ya hayo, kiongozi wa kundi hilo la siri anawatawanya, kisha huku akiwa anaweka wazi siku ya kesho kutatakiwa kuonana tena kwa ajili ya kuanza kazi ya kumtafuta Mocko. Kaburi tayari bwana. Wakati jamaa akiwa anasambaratika upande wa pili, Mocko anaambiwa na mchimba kaburi. Mocko hakusema chochote kile zaidi, alikuwa ametoa pesa hiyo aliyokuwa amekubaliana na jamaa huyo. Akatoka nje ya uzio wa makaburi hayo ambapo nje kulikuwa kuna taksi, akazunguka nyuma ya gari hiyo, akafungua mlango wa buti, akawa amemshusha mtu aliyekuwa ametapakaa damu akiwa yuko hoi hajiwezi. Alimbeba begani na kuzama naye ndani ya uzio wa makaburi hayo. Alipofika akambwaga chini. Usiniue, usiniue tafadhali. Kwa tabu sana mtu huyo alikuwa anazungumza, aliogopa. Alikiona kifo mbele yake, aliamini fika Mocko hatomwacha salama. Ni miongoni mwa madaktari ambao walikuwa wanataka kufanikisha jambo la kumuua siku ile alipokuwa amepelekwa hospitali, ambapo baadaye alijikuta akiwa anaokolewa na mwanadada aliyekuwa anatambulika kwa jina la Abigail. Ndio daktari huyo alikuwa ameingia kwenye 18 za mtukutu Mocko. Kilio chake, maneno yake ambayo alikuwa akiyatoa kwa hisia kali sana, si lolote wala si chochote kwake. Alipigwa teke akaangukia kaburini, kisha Moko alichukua chepe na kumfukia mzima mzima bila huruma. Muda mfupi baada ya kufanya umafia huo, mvua kubwa ilianza kunyesha. Radi na ngurumo zikashika hatamu. Akatoka Nduki kurejea ndani ya taksi ile. Alipokuwa ameingia ndani, aliona simu ya daktari yule ambaye alikuwa amemfukia inaita mfululizo, huku namba ikiwa imenakiliwa jina la my wife. Alipokea. Umerudi tabia yako ya kukesha basi ndio maana yake. Kwa nini hutaki kuihurumia nafsi yangu wewe? Hebu acha kunidharau. Kumbuka mimi ndo mwanamke ambaye nikupendaye. Hao unaokuwa starehe nao kila siku hawatakuwa nawe kipindi ukiwa huna kitu wewe. Hebu walau kwa dakika moja tufikirie nyakati gani ambazo tumepitia kipindi kile huna ajira. Naumia sana mume wangu, naumia. Aliongea kwa hisia kali sana. Mwanamke huyo alionyesha wazi hisia zake za upendo wa kweli kutoka katika uvungu wa moyo wake. Anampenda mumewe ingawaje mumewe hakuonesha hali ya kuheshimu upendo wa mkewe. Dalili tosha iliyokuwa inatabanaisha ya kwamba mwanaume alimdharau. Lakini licha ya mwanamke huyo kuongea maneno hayo usiku, hakujua kuwa mume wake hayupo tena duniani. Amekumbana na mtu hatari na ameshamfukia kwenye shimo la futi 6. Amekufa tena kifo kibaya sana, kwani alikuwa amezikwa akiwa hai. Pole sana, mume ameuawa. Baada ya kumsikiliza kwa muda mrefu, hatimaye aliongea maneno hayo Moko, kisha akakata simu, akaizima na kuitupa, akawasha taksi, akaondoka eneo hilo. Asubuhi palipopambazuka, mke wa daktari yule ambaye alikuwa amezikwa hai aliwasili kituo cha polisi kilicho karibu yake. Moja ya swali alilokuwa amekumbana nalo ni kwamba muda gani alimsikia mtu aliyekuwa amempa taarifa ya kifo cha mumewe. Alitaja faili la uchunguzi likafunguliwa. Mwanamke huyo akaahidiwa kupata majibu wakati wowote pindi uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Lakini kabla siku kuisha, inaokotwa simu ambayo ilikuwa akiitumia daktari yule aliyekuwa ameuawa siku ya jana. Na tayari taarifa za kutoweka kwake zilikuwa zimeshatapakaa jijini kote. Hivyo kupatikana kwa simu yake wakaamini utakuwa ni mwanzo mzuri wa kujua nini kilimtokea kabla ya kupotea kwake. Gumzo zaidi ni simu kukatwa umbali mdogo sehemu yalipo makaburi. Bana we. Kazi kweli kweli. Upesi jeshi la polisi linafika eneo hilo ilipokuwa imekutwa simu na moja kwa moja linazama kwenye uzio wa makaburi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Walimkuta mtumishi wa makaburi hayo akawa amehitaji maelezo mafupi kutoka kwake. Hata hivyo alikana kuhusu kujua jambo lolote ile kuhusiana na simu hiyo ya daktari aliyekuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mpaka jua linazama hakuna walichokuwa wameambulia walau kujua wapi alipo na nani aliyempoteza. Mbaya zaidi, hakukuwa na uhakika kwamba kweli amekufa au amehifadhiwa sehemu maalum. Na sasa ni usiku. Moko anarudi tena hewani, anamtafuta Beyonce ili kumkabidhi taarifa nyeti kuhusu familia ya Andrea wapi ilipo, kisha aanze mission ya kuitoa katika mikono ya watekaji. Simu moja tu, maongezi mafupi, Beyonce akaomba wakutane huku akimhakikishia kila kitu kipo sawa. Punde baada ya mazungumzo mafupi, ghafla simu nyingine inaingia. Moko anashtuka kuona namba ngeni katika simu yake. Hata hivyo alipokea ili ajue nani aliyempigia simu usiku wa kazi chafu. We nani na unataka nini kwangu? Akauliza Moko na kusikiliza sauti. Andrea hapa. Sauti upande wa pili ilijibu. Wow. Alitabasamu Moko baada ya kusikia mtu alijitambulisha kwa jina hilo. Hata sauti pia ilimfanya aamini fika sauti ni ya mdogo wake, pacha wake. Lakini wakati tabasamu lake lilikuwa linaendelea kutamalaki usoni mwake, Andrea akaongeza kusema, umenikimbia jini Arusha ila hapa hutochomoka mzee. Kivipi? Nini kimekuta mdogo wangu? Alishangaa Moko. Unamchafua bro kwa sura yako bandia. Mimi sio mtoto mdogo wala huwezi kabisa kunihadaa mimi kiasi hicho. Je, nini ambacho kitakufanya uniaminishe kwamba wewe ni kakangu? Akauliza Andrea. Kwa nini unamtambuaje Moko G na Moko fake? Hilo sio jibu. Okay, kama utapenda tunaweza kukutana hata muda huu, alijibu Moko. Eneo gani? Akauliza Andrea. Moko akajibu, kwanza niahidi kitu bwana Andrea. Je, hautakuwa na vurugu zote zile? Mwoga sana wewe. Moko ninayemjua mimi hakuwa mwoga hata kidogo. Alijiamini na alikuwa mwenye nguvu tele, wala asingeuliza swali la kijinga kiasi hicho. Ni wazi kuna ujanja ambao unataka kuutumia ili kuweza kuniadaa, lakini kumbuka mimi ndo mwenye kiu zaidi na roho yako kuliko unavyokuwa unafikiria wewe. Alimwambia akajimwamba fai mtaalamu Andrea. Ina maana unataka kuniua Andrea? Alihoji Moko. Bila shaka kichwa chako kina thamani sana katika maisha yangu. Okay, tukutane Kawe Beach mnamo saa 7:15. Andrea alikata simu. Ni dhahiri kwamba ameshaingia jijini Dar es Salaam. Kazi ni moja tu, kuhakikisha kwamba anamfyeka Moko kisha kichwa chake kinakuwa ni dhamana kwenye familia yake iliyokuwa imetekwa. Kwa nini kwamba Andrea hakuamini uwepo wa Moko uraiani? Bongo wake ulishindwa kabisa kuhifadhi kumbukumbu ya miaka kadhaa iliyopita, kukumbuka kwamba amewahi kutuma mtu aende Zimbabwe kumtorosha gerezani.
Kumbukumbu aliyokuwa amesalia nayo kichwani mwake ni ile ya Moko kutakiwa kunyongwa tu, hivyo aliamini hukumu ilitekelezwa. Dakika 15 baadaye Beyonce aliwasili eneo lile ambalo walikuwa wamepanga kukutana na Moko. Mrembo huyo alikuwa mwenyewe, hakutoka na mlinzi yoyote yule. Gari aliyokuwa ameitumia ni Subaru toleo jipya. Zama ndani tuondoke, alisema Beyonce baada ya kukanyaga breki na kufungua mlango wa gari hilo. Upesi Moko alizama ndani, safari kaendelea. Kazi uliyoifanya ila umeharakisha mapema sana. Ilibidi umshinikize atoe kifaa alichokuwa ameweka katika mwili wako, alafu ndipo uchukue jukumu la kumuua. Okay, umemuua. Je, nani ambaye atakayekiondoa kifaa hicho? Wakati safari inaendelea, Beyonce alimgeukia Moko na kumwambia maneno hayo. Mrembo aliona Moko amekosea sana kumuua daktari ambaye alikuwa amemzika hai. Ukiona ngoma inalia sana ujue imekaribia kupasuka, alijibu Moko. Usemi ukamshtua Beyonce na ndipo alipomuuliza anamaanisha nini kusema hivyo. Moko alijibu, nilichukua uamuzi ule wa kumzika hai baada ya kuninyima ushirikiano wake, hivyo sikuwa na sababu ya kuweza kumwacha hai. Mungu wangu, umemzika hai? Ndio, alithibitisha Moko. Hapo ndipo Beyonce alipokuwa anazidi kujua kwamba mwamba sio binadamu wa kawaida, hana huruma hata kidogo. Tumefika, hili ni eneo tulivu mno. Alisimamisha gari kando kando ya barabara na kusema maneno hayo. Alifungua dashboard ya gari akawa ametoa bahasha ya kaki, akampa naye Moko bila kupoteza muda. Alifungua akaona picha ya jengo alilokuwa amehifadhiwa Latifa na Patrick. Ni katika jengo la ghorofa refu. Ghorofa hilo kuna ofisi za makampuni mbalimbali. Humo ndimo ilipofichwa familia ya Andrea. Alitazama ramani nzima ya jengo hilo kwa zaidi ya dakika 10. Hatimaye akawa amepata karatasi iliyokuwa imebeba ramani hiyo, kisha akamrudishia Beyonce. Binti akashangaa akamuuliza, umegairi kufanya kazi? Tulia, usio na mashaka. Najua ninachokifanya hapa, alijibu Moko sambamba na kufungua mlango wa gari hilo. Anateremka na kutokomea zake bila kuongeza neno lolote lile. Anamwacha kwenye hali ya sintofahamu binti. Aliamua kugeuza gari na kurudi zake nyumbani, lakini kabla hajafika ghafla alikumbana na zahama. Watu sita walionekana kwenye pikipiki walikuwa wanamfuata huku wakiwa wanamshambulia gari hilo kwa risasi ambazo zilipigwa zigizaga. Alishtuka Beyonce akaogopa, ikabidi aongeze kasi ya gari, nayo iliweza kutii. Ilitembea kama upepo, ila kila ilipokuwa na kunja kona watu wale walimfuata. Baadaye alishtukia wengine wakitokea mbele yake. Kufumba na kufumbua alipigwa risasi ya begani, akawa ameshindwa kuendesha gari, kasereleka na kuingia mtaroni. Huo ukawa ndio mwisho wa safari yake. Wanaume wale walipaki pikipiki zao, walijipanga mstari mnyofu, kisha wakazipiga hatua kulikaribia gari. Ni black suit. Eh bana, mtoeni. Amri ilitolewa na mmoja wao. Gari likawa limewekwa sawa, kisha mrembo akachomolewa akalazwa kwenye lami. Amekufa? Mtu aliyetoa amri aliuliza. Hapana, yupo hai ila amezimia. Okay, tunaondoka naye, atazinduka mbele kwa mbele. Kabla hawajaondoka walisikia simu ikiita, ikabidi mmoja wao aende kuichukua. Kwa mujibu wa namba ambayo ilikuwa imenakiliwa, wakagundua kwamba ni Moko ndiye anayekuwa anampigia. Sema naye mwambie Beyonce yuko chini ya black suit, hivyo ajitokeze yeye ndipo tumwache aondoke zake. La kama hatofanya hivyo basi tutamsababishia matatizo makubwa sana. Mtu huyo alikuwa ameifuata simu akaruhusiwa kuzungumza naye, alifanya hivyo. Udhaifu huo. Kama mnajiamini kwa nini msinitafute tu wenyewe? Alifoka Moko, lakini swali lake halikujibiwa zaidi ya simu kukatwa. Punde si punde, kwa mara nyingine tena Andrea anampigia, kitendo kilichomfanya Moko kuhisi the black suit na Andrea wote ni wamoja. Hivyo upesi alipokea baada ya lengo la kutaka kujua wapi walipo ili ajitokeze. Muda unazidi kutradadi na bado hujatokea. Alipokuwa amepokea simu, sauti ya kibabe ilizungumza. Ni kweli umedhamiria, lakini ulichokifanya kwa huyo binti ni jinsi gani ambavyo inaonyesha kwamba ulivyo dhaifu. Achana na hizo mambo mdogo wangu. Nipo tayari kujitokeza, niambie tu wapi mnapopatikana. Alijibu Moko, ikawa ni lugha gongana. Haina haja kuzunguka, niambie uko wapi nikufuate mwenyewe. Aliongeza kusema Andrea kwa akionyesha kuwa na uchu, na Moko akimjibu bila woga akawa amemtajia anakopatikana. Kama wewe ni kidume nisubiri hapo. Alifunga mazungumzo Moko akawa amefungua dashboard ya gari la ile taxi aliyokuwa ameiteka nyara, akatoa bastola na kisu, akafunga mlango wa gari hilo akajitokeza barabarani. Ikiwa ni muda huo huo, kwa mbali aliona pikipiki ikija mahala alipokuwa amesimama. Kabla mtu yule hajamkaribia, alisimama akadondosha pikipiki hiyo huku akiwa anatoa pema bastola lake sanjari na kuikoki. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya Moko. Wote walinyoshiana silaha huku wakiwa wanapiga hatua pole pole kukaribiana. Hatua chache kabla ya kukaribiana, waliweka silaha chini, wakawa tayari kupigana mkono kwa mkono, huku Moko akijiuliza ni kitu gani kilichombadilisha tabia mdogo wake ikapelekea kiasi cha kuwa na moyo wa chuma kiasi hicho. Wakati akiendelea kujiuliza, ghafla ndiye anaanza shambulio kwa kurusha ngumi na mateke mfululizo, huku akimwambia Moko kwamba Iwe isiwe, lazima aondoke na kichwa chake kwani ni kina thamani kubwa sana. Hapo mkono ulitembezwa ipasavyo. Shughuli haikuwa ndogo, huku Andrea akiamini anapambana na Moko bandia, sio Moko yule hatari aliyekuwa akijivunia uwepo wake miaka mingi iliyopita. Itakuwaje sasa? Hatimaye ndugu wawili wanakabiliana uso kwa uso. Je, nani ataibuka kidedea? Hebu tupe kwenye comment hapo msikilizaji. Huo ni usiku wa balaa kweli kweli, usiku wa heka heka. Kesho asubuhi tutajua tu nani aliyetoboa kwenye mbungi hiyo hapo ya mapacha wawili, ndugu wa damu moja kabisa. Bana. Mimi director wewe ni Alex wa Milazo King, pamoja naye tunakuwa tunahitimisha sehemu ya 8 ya msimu wetu wa pili na wa mwisho wa simulizi yetu nzuri iitwayo Inspector Moko Mlinzi kutoka Jela. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, download Android application inaitwa SMX app kuendelea kupata burudani murwa kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Siao.